إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Ja'alani Allah wa iyyakum minal faizin. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Hashr yasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwenye kumcha Allah ndio kufaulu huku duniani na akhera. Na tena yoendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kila moja aangalie ametanguliza nini kesho akienda kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'maluna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuangalia, mwarekodiwa kila kitu na mtapata rizalti zake mkienda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Waliofanya mema watalipwa mema na waliofanya maovu watapata maovu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Ayuha alahbabu fillah, wallahi lengo kubwa la mwanadamu hapa duniani kuishi ni kuondoka kwamba umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na huko umepata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufeli hapa duniani na akhira ni kwamba umeghadhabikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, umepata suul khatima kwenye safari yako kuondoka, na kule Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika na wewe na akutupa motoni. Hao ndio wamefeli hapa duniani na akhira. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala alisema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema huyu mwanadamu tulimtukuza. Ulitukuzwa kwenye viumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu alitukuzwa sana, na jambo moja lilomtukuza mwanadamu ni akili, akili za mwanadamu. Tumezungumzia khutba iliyopita kusema moja kwenye neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni afya. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukianza kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtoweza kuzijua zote. Leo insha Allah tutaangalia neematul aql, neema ya akili. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tulimemuumba umbile ambalo nzuri kabisa, huwezi ukacorrect hata kitu kimoja. Huwezi wewe kama ni architect sampuli gani ukasema afadhali jito moja likawa hapa mbele moja nyuma. Huwezi kusema huyu uso ama huyu mkono moja ukawa mbele moja, huwezi kucorrect Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala. Na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba kwa rahma zake akatupangia maisha yetu. Kwenye Qur'ani tukufu akaeleza utaishi vipi maisha mazuri bora ambayo yameridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maisha gani ukiishi kwamba utaghadhabikiwa na Allah, maisha yako yatakuwa na shida hapa duniani na huko siku ya Kiyama pia utapata shida. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyewe aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashikanisha sharti hizi mbili kusema ukiwa wataka kufaulu kuwa na maisha mazuri hapa duniani, man amila salihan, yatakana ufanye mema kumridhisha Mola wako. Man amila salihan min dhakarin au untha, awe ni mwanamke awe ni mwanamume, wa huwa mu'min, ilhali huko amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu akwambia zikipatikana hii imani na amali njema, basi falanuhiyannahu hayatan tayyiba, hapa utaishi maisha mazuri, na ukiondoka hapa duniani utaondoka na husnul khatima, na ukienda utapokewa na malaika na utakuwa na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mwenye kuipuza Qur'ani, mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hapa duniani, hapo kaburini, maisha mazito, maisha ya tabu, maisha ambayo hayana baraka, maisha ambayo huna rahma na za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ukienda umefufuliwa, utafufuliwa na wewe ni kipofu, huoni. Na tena utaanza kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, imekuwaje Mola wangu, nilikuwa na macho yangu nikiishi, nakumbuka mimi nikiingia kaburini nilikuwa na macho yangu, imekuwaje leo nimefufuliwa sina macho? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mafundisho yetu, maamrisho yetu, makatazo yetu yalikujia ukayapuza, wa kadhalika alyawma tunsa, utapuzwa na wewe siku kama hino. Ayuha alahbabu fillah, jambo muhimu na neema kubwa ambayo tutaizungumzia leo, tulisema neematul aql, akili za mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba viumbe sampuli sampuli ambao twawajua, kuna wengine hata hatuwajui kabisa. Linalotufanya sisi different na wanyama, ukimwangalia ng'ombe, macho kama wewe anayo, mikono anayo, miguu anayo, tumbo anayo, maini, kila kitu takriban kama wewe, lakini hana akili. Yuaona ng'ombe mwenzake amechinjwa maskini, na yeye pia yakurubia yuaje. Wewe leo tukasikia hapa nje amekuja simba, je, kuna mtu atatoka? Kwa nini? Ni akili. Lakini ng'ombe maskini, kuna ng'ombe moja ameliwa pale, na yeye ataifuata hiyo barabara hiyo hiyo aende amalizwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mwanadamu. Utaona ng'ombe ama hata mbwa wana mikono pia na wao, lakini maskini wanakula na midomo yao hivi. Mwanadamu anachukua chakula akila polepole na mkono wake, lakini yule hayawan anatembea na mikono na miguu yake, wala hachukui kile chakula akila hivi, yuala na midomo yake. Sababu nini? Ni akili. Sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa neema ya akili, akakukalifisha na ibadat ambazo zitakukurubisha wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku yoyote usifikirie kwamba mimi swala yangu Mwenyezi Mungu ana hamu nayo. Wajikurubisha wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na sala zako. Sote tukawa twasali tukafanya, haimzidishii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote kwenye mulku wake. Ndio dini na sharia Inatuambia lazima kuna mambo matano yahifadhiwe, ni muhimu mwanadamu kupata kuishi vizuri. Ya kwanza, mwanadamu dini yake. Dini yako ikihifadhika, maisha yako yatakuwa mazuri. Ad-dunya darun liman laysa lahu dar, wala dunya liman laysa lahu dina. Waambiwa dunia hii ni nyumba ya mtu ambayo hakujijengea nyumba yake akhira. Wala dunya liman laysa lahu dina, wala hatapata maisha mazuri ya raha kwa mtu ambayo hana uongozi wa dini. Dini ni muhimu, ayuha alahbabu fillah, na nafsi lazima ihurumiwe, lazima iangaliwe vizuri. Ndiyo Mwenyezi Mungu mpaka ameweka mipaka, mpaka nafsi mtu akaiua kwa dhulma au wawe. Ni mambo ambayo lazima haya matano yahifadhike. La tatu ni akili ya mwanadamu, lazima ihifadhike. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaona amezifanya haramu khamri na mukhaddirat na mengine, ameyaharamisha kwa ajili ya poteza hizi akili. La nne ni mali ya mwanadamu. Mali yako ni amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alisema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, chochote Mwenyezi Mungu aliyokupa tumia kujenga akhira yako. Kama ni pesa tumia kujenga akhira yako, kama ni afya tumia kujenga akhira yako, kwa sababu sote tuko kwenye safari, na safari ambayo waondoka bila notice, na safari ambayo siku ukizaliwa wewe waenda kujiregister date of birth, upate birth certificate. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari anajua date of death, lakini kwa rahma zake ulifichiwa hiyo. Ingekuwaje wewe ukajua bado siku 10? Wallahi utamwona mtu yapanga, mimi nataka kupanga miaka 5 siwe na shida hii kazi yangu. Pengine maskini masaa yake ya mwisho ya duniani hayo. La tano ni an-nasab, nasabu yako ama heshima yako lazima uitunge, uiangalie, ihifadhi vizuri. Haya ni mambo ambayo lazima yahifadhiwe. Ayuha alahbabu fillah, tunazungumzia akili na kuna mambo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha na afat ambazo zimeenea kwenye jamii leo, almuskirat walmukhaddarat, mambo ya madawa ya kulevya ambayo watu wachukulia mchezo, ambayo yaharibu akili. Mimi mwenyewe nilifanya kwenye hospitali ya watu ambao wanatibiwa wakiwa wametumia haya madawa ya kulevya. Kuendelea kwenye khutba insha Allah polepole nitaeleza niliyoyaona mwenyewe kwa macho yangu, sikuambiwa. Drug Misuse Rehabilitation Center nikifanya kazi, nitaeleza polepole insha Allah niliyokutana nayo. Ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika dha'fu al-iman. Mwenye kuona mabaya abadilishe kwa mkono wake. Wewe kama ni serikali, kama ni kiongozi, tumia nguvu kuyaondoa machafu na nini. Kama huwezi wewe ni imamu ama ni ustadh, fabilisanihi, ama hata ni Muislamu ndugu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma wa Sayyidina Muhammad aliusifu kwa jambo moja, kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba mkiyaona machafu mwazuia wenzenu na muamrisha mazuri. Ayuha alahbabu fillah, kuacha kuzungumzia haya madawa ya kulevya ambayo yamaliza jamii. Utamwona mtu masha Allah yuko sawa, ana kazi nzuri, yuko vizuri, mara apate rafiki mbaya, polepole ampeleke. Wallahi, kuna moja maskini kwa ajili ya rafiki mbaya aliingia tu na yeye garini, ni rafiki yake, akamwambia onja na wewe kimoja hichi. Akamwambia, wewe hujui kwamba dawa ya kulevya ni kuyaumiza, ina madhara makubwa. Mimi rafiki yako niamini, mimi ninatumia karibu miaka 10 na ngapi, mbona sikudhurika?
Si uonje kimoja tu na wewe. Maskini akaanza kimoja, viwili, vitatu, mpaka akawa hooked kabisa, akawa addicted. Kwenye senta kama hiyo nilizungumza na moja ma drug addicts, nikamwambia unapotumia kitu gani kinakusababisha wewe mpaka uingie ndani ya kisima ambacho wakiona wenzako wanakufa, wenzako wapata maradhi sampuli sampuli, wenzako wanakuwa waizi, wenzako mpaka wasichana wa kike wafanya prostitution na mambo machafu na manini. Ni sababu gani? Alisema mara ya kwanza kudunga unapata zile raha ambayo una nini, hata ukiwa umelala na mke ni times 1000. Ile orgasm ambayo unaipata wewe times 1000, unaikimbilia tena mara ya pili. Sema raha hizi zote, wacha nijaribu ya pili. Waikimbilia mara ya pili 500 times. Ni kama wewe ukiwa umelala na bibi yako na raha unazoziona times 500, anasema mara ya tatu 250, mara ya nne tayari wewe hicho kisima umeanguka, uko ndani, utatoka vipi? Ndiyo hiyo dukhulul mar'i fi shabakati sahlan wala budda tafakkuru fi lkhuruji. Wewe kuingia yule samaki kwenye kuingia kwenye ile nyavu, ama wewe kuanguka kwenye ndani ya ile kisima ni sahali sana. Wala budda tafakkuru fi lkhuruji, lazima ufikirie, mimi kishaanguka nitatoka vipi? Ni muhimu sana. Ayuha alahbabu fillah, athar ama mambo tuliyoona kwa ndugu zetu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema innamal mu'minuna ikhwa. Wewe ukimwona ndugu yako yuko kwenye hizo hatari, ni ndugu yako, umshike mkono, umwonyeshe njia. Tuliyoyaona kwa wale walioathirika baadhi ya kuanguka ndani ya ile kisima ni kwamba utaona walitengana na famili zake, wanafamilia wanaona haya kwamba huyo ni ndugu yao. Lingine utaona talaqat zimekuwa nyingi. Bibi maskini amekaa na watoto wake usiku mzima, wewe mara uje masaa 7 na 8, na pia umtandike kabisa na umtukane na ufanye yote. Talaka zimekuwa nyingi kwa wale wanaokuwa wameangukia ndani ya shimo kama hilo. Na utaona kuna mama maskini aliyochukua mimba miezi 9 akakuzaa, wallahi waona haya kwamba wewe ni mtoto wake. Mara nyingine yuwatamani ufe kabisa, liishe, mama yualia. Baada ya hapo, na utaona watoto maskini ambayo hawana ile kudwa hasana, baba maskini awape mlekeo kwenye maisha yao. Utaendelea kuona mtu anaanza kupuuza sala zake, hajali chochote, usali usisali na mengine, na utaona hana haya kabisa, ni Muislamu, pengine amevaa hijabu, pengine jina lake ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akae hapo nje awe na pombe yake iwanywa pengine kwenye club na wapi. Hapa juzi tulitumiwa clip na watu kuambiwa na moja mkubwa wa polisi hapa Mombasa, mji wa Kiislamu, kuna club karibu 4 wasichana wanacheza tupu tupu na wapata malicense. Lazima club kama hizo kwa wazi lazima wawe na malicense. Wapata malicense wasichana na watu ambao wanakwenda pia Waislamu wako ndani. Tutasema nini mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikiteremka tutasema nini? Ayuha alahbabu fillah, madhara ya hizi dawa za kulevya ni kuna nyingine ina affect ama inaathiri dini yako. Taziwacha sala, hujali kuiba, hujali kufanya hili na lile. Kuna mengine yanaathiri afya yako, afya yako mwenyewe. Kwenye hizo senta ambazo nilitembelea, kwenye drug addict ambao tukiwasaidia, wallahi utamuona mtu maskini ni miaka 35, utafikiria ni miaka 70. Yazeesha haraka, meno haya yaoza, nini, lungs hizi zako, breathing lungs zinapata difficulties, kidney zinapata difficulties. Tukiwapima tukipata results, hii liver kwenye kufanya sana wapata kansa ya liver.
Kwenye afya yako, nguvu zako, macho yako yakosa nguvu. Ukiendelea wewe ni bahati sana kufika kwenye hamsinati. Ayuha alahbabu fillah, ni lazima kwenye hayo madhara tulisema yadhuru dini yako, wawa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima urudi. Ukifa hali hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haja yake alikuwa na masahaba. Moja kwenye sahaba alikuwa juu ya mnyama, alianguka akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwacheni hivi, wala musimuoshe wala musimbadilishe, atakuja mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mulabbiyan labbaik Allahumma labbaik. Na wewe unayoendelea uko radhi wewe upatikane hali kama hiyo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yuhsharu almar'u ala ma mata alayhi, utafufuliwa ulivyokufa. Wallahi tuliwashuhudia na macho yetu, wengine wanakufa barabarani, wengine masindano yako hapa, wengine vitotoroni, wengine wachezewa na mba wamekufa, hata wengine huko mahali ambazo za kudharauliwa, wamekaa pachafu. Hiyo ni madhara kwenye afya yao na madhara mengine kwenye jamii. Wewe usione kwamba mimi mtoto wangu yuko sawa, ukamwona mwenzako ukampuza. Ni juu yako, ni jukumu lako umuite mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, umkumbushe, umsaidie. Ikiwa hufanyi hivyo, kuna kisa ambacho kilitokea kwenye wanyama watatu: panya, jogoo na nyoka. Mwenye nyumba akaona kwamba panya zasumbua, akaifanyia setting kile chuma apate kumshika yule panya afe. Panya alikwenda kwa yule kuku akamwambia, tufanye bidii kile juu chini tukiondoe, ama kitatumaliza sisi. Akasema, mimi si kazi yangu, mimi niko sawa kabisa, hicho kilipangiwa panya, si mimi. Shauri yake. Na ndivyo hivyo tunasema alhamdulillah, mimi na watoto wangu tuko sawa. Yule ni yeye na shauri yake na watoto wake. Akawa panya akamwambia, basi ulikataa, utakuja kunikumbuka. Mara kulizimwa taa usiku, polepole nyoka yotembea, pap, kikamshika nyoka. Mwenye nyumba akasema alhamdulillah, yule panya tulimpata. Kukimbia yule nyoka vile alibaniwa sana, akakasirika, akatoa sumu zake sana, akamua yule jamaa mwenye nyumba, akafa. Sasa kufa hivyo, wakawa watu walikuja kusoma khitma na nini, wakasema tuna wageni na sisi ni maskini, tutafute mbuzi. Wakasema hatuna pesa za mbuzi, basi tutafute, tuna kuku wetu tumchinje. Akakimbiliwa yule jogoo kushikwa kuchinjwa, panya yule akakimbia, akamwambia si nimekuambia mimi, ulijifanya haikuhusu wewe, sasa wachinjwa wewe, basi mimi ninakimbia. Ndio panya yule jogoo akachinjwa, ndio ile watu wakafanya wakala ile dina. Ndio hivyo ndugu yangu, ukiwa waipuza mtoto wa jirani yako, mtoto Muislamu mwenzako, halikuhusu. Wallahi siku moja huyo atakuwa ni mtoto wa rafiki yako, atammaliza mtoto wako na ita spread na itaendelea. Waliyadhu billah. Lazima ujihakikishe ayuha alahbabu fillah. Na mengine niliyoyaona mwenyewe ni kwamba yasababisha uandazimu. Wangapi nilikuwa kwenye hospitali nakaa na wao, vipi? Si sasa hivi Mwenyezi Mungu yateremka hapa, Mungu huyo hapa, Jibril amekuja na hivi na hivi. Angalia kisa kibaya cha marafiki wabaya. Moja walikuwa wakilewa, wako pamoja, moja akasikia mawaidha mazuri, akaleta tauba, akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia mwenzake, basi sina wewe uache, ni mimi nimekufundisha haya na mimi ninaendelea kupata madhambi kukuonyesha mabaya, si uache. Akamwambia mimi wallahi siwache mpaka nifike daraja ambayo umeifikia wewe. Akamwambia daraja gani tena mbele ya umma? Akamwambia wewe hukumbuki siku zile tulikuwa baharini, Jibrili akashuka akaniambia, wewe Umar, hatukupi utakachoomba, huyu Uthman huyu tutampatia mara mbili, wewe Umar tutakupatia mara moja, utakachoomba. Nikamuuliza Jibrili, nikiomba nyumba moja, Umar huyu Uthman tutapatia mbili, nikiomba gari moja, huyu tutampa mbili. Akamwambia hukuona mimi nimekufanyia khiana? Nikamwambia Jibrili, basi mimi nitoboe macho moja.
Wewe ukatobolea mawili ndio huoni wewe ukaleta toba. Wewe macho yako ni mabaya, ndio hutaki hizi starehe, na mimi pia nataka kunitoa. Ayuha alahbabu fillah, hizi kuanguka kwenye kisima kama hichi, kuchunga wakati, ni zina asbabu ambao lazima tuzieleze haraka haraka. Sababu ya kwanza ni imani yako kwa chini, uko mbali na Mwenyezi Mungu, uko mbali na sala. Pole pole, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, yazuia hayo mabaya. Moja alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe bana, mimi nimeleta toba lakini napata shida kusali, sala zangu tano zanisumbua, nifanye vipi? Akamwambia, nikikupa dawa utafanya vile dokta akikuandikia dawa wewe mgonjwa utafanya, na mimi nakupa dawa. Akamwambia basi nipe. Ona hizi nyumba hizi 10 hizi ni zetu za Kiislamu. Wewe kila ikifika wakati ya sala mimi nishazungumza nao, wewe bisha mlango wakakumbushe tu, njoo ni nyumba Mwenyezi Mungu, musali, mwenye kuacha sala ni hatari huku duniani, na wewe bisha tu milango, waeleze hivyo, nyumba ya kwanza, ya pili, siku tatu. Siku ya pili akasema, kwani mimi ni mjinga? Nataka kuwaokoa watu kwenda motoni, kumbe ni mimi naenda, sina mimi niende kusali. Akawa mashaallah yuendelea kusali. Imani yako ni muhimu. La pili, sababu ya watoto kuwa wameendelea kwenye dawa hizi za kulevya ni wazazi kuwawachilia mbali. Mama yuko kazini saa zote, baba yuko kazini saa zote, yule mtoto yuatamani mtu kuzungumza na yeye, maskini mfanyakazi ama jirani. Pole pole yule mtoto maskini, ile time yake atapata rafiki ammalize. La tatu ni kwamba upate mfuasi mbaya. Kuna moja kijana moja alikuja msikitini kumlilia shekhe, akamwambia niombee dua. Akamwambia mwanangu una nini? Akamwambia niombee dua, kila nikienda nyumbani babangu amelewa. Subhanallah, baba kama huyo. Mwingine hapa msikiti wa TSS alimshika kijana wake mkono huku yavuta sigara, akamwambia mpelekeni huyu msikitini atajifundisha kuvuta sigara. Wewe baba huku wafanya waogopa hati mtoto wako atajifundisha kuvuta sigara. Lingine ni rafiki mbaya. Rafiki mbaya ni sumu wa kijana wako. Wewe baba umpatie time na umsikize mtoto wako vizuri. Mara nyingine maskini hana mwenye kumsikiza, na ataenda aende mpaka angukie kwa wale marafiki mabaya. Kaa na yeye, akiwa ana shida aweze kuja kukueleza. Si baba amesikia kidogo tayari wewe fimbo lako liko tayari, wataka kutandika tu, mimi nitakumaliza. Mama amshtue, ngojea mama baba afike hapa atakuonyesha. Akimbie apatiwe hiyo time ambayo aitamani yoiomba, apatiwe na mtu mwingine, aende aharibike, waliyadhu billah. Lingine, ayuha alahbabu fillah, as-safaru ila al-kharij, kusafiri kwenda nje kwa ajili ya masomo. Nilipokuwa nikisoma university niliwaona wenyewe mwenyewe, waambiwa wewe Saturday ama Sunday tumechoka, stress zimekuwa nyingi, wacha tuvute kidogo, twende clubbing tu relax kidogo. Nikamwambia mimi masharti yangu sawa, mimi nitaenda, lakini mpaka twende msikitini mwanzo. Ukienda msikitini muje na mimi, kila kitu tukae, tusikize mawaidha, tumjue Mwenyezi Mungu, na mimi nitafuata. Akasema hapo hatufanyi, hatutaki. Nikaona wallahi wasichana wa Kiislamu wamevaa mahijabu zao, wana share rooms na ambao si Waislamu, wanakaa pamoja na wao, wakivuta wanavuta. Wewe maskini wajua mtoto wako anakuwa pilot, wewe maskini. Wallahi alikwenda moja akawa pilot, akamaliza kusoma, lakini amefundishwa polepole, mara kazini akapatikana yavuta polepole, akafukuzwa polepole, akakosa kazi polepole, akakosa wale watoto wake, akamtalik bibi yake polepole, mpaka akakosa maisha, akaanza kujidunga na yuko tu barabarani, waliyadhu billah. Ayuha alahbabu fillah, dini yetu ni dini ambayo ukiona kuna maradhi yatupa dawa. Sasa tumeona kisima ni hichi na mambo ni haya, vijana wetu majina ya Kiislamu yakiwa yametokea, dini yetu yatufundisha tufanye nini, tutawaokoa vipi? Ya ayuha alahbabu fillah, la kwanza ni kuwaregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mtaa huyu umebahatika kupata nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hili, na ni mahali ya kutibiwa maradhi ya nafsi. Tuliona mahali ambayo nilikuwa nikiishi Manchester, area kama hino, wewe ukitembea na saa ulikuwa wakatwa na mkono pia, ukionekana na baiskeli wapokonywa.
Watu kuuawa, drugs kila mahali, polisi walikuwa wakiogopa kwenda. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipopata msikiti tukaanza da'wa polepole, wallahi area kama ile imebadilika. Wewe kupata nyumba pale, waiting list for 5 years. Ndio Allah insha Allah, na tutaona na tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nyumba yake siku tukufu kama hini atuonyeshe mabadiliko kwenye mtaa wetu. Vijana wetu waliokaa hapa mabarabarani, tuwe na haya kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala yatuona. Kama wataka kufanya machafu, fanya ndani, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuondolee. Kama wewe Muislamu, umsaidie ndugu yako. Ayuha alahbabu fillah, maradhi kama hayo ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano kusema, mnaonaje ikiwa kuna mto mbele ya nyumba yako ukawa wewe waoga mara 5 kwa siku, je, uchafu kwenye mwili wako utabakia? Masahaba wasema haiwezi, haiwezekani, wewe siku mara 5 wewe utakuwa mchafu. Akaambia basi hiyo ni mfano ya sala 5 ya kusafisha kabisa. Na ayuha alahbabu fillah, alilaj, dawa nini? Alihtimamu bitarbiya, uhakikishe wapate malezi mazuri. Wewe utakimbilia pesa mama, uwatupe watoto, uje jioni umechoka, baba amechoka, watoto watatoka, wataenda, wakienda, alafu pesa hizo hizo ndizo utazitumia kumtibu mtoto kama huno, na umwombe afe pia. Aibu zote uzipate maskini ukikimbilia zile pesa. Uhakikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupatia watoto wale ni amana, na utakuja kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amana kama hiyo umeitekeleza vipi? Dawa nyingine ya kuwa mbali na maradhi kama haya, kuhakikisha uwe na rafiki mzuri, kama yule jamaa aliyoua watu 99 akaenda kwa kumuuliza moja abid, mimi nitapata tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia, umewamaliza hao wewe, hakuna mpango wewe, wewe ni motoni tu wewe. Akamwambia basi na wewe nikumalize nikufanye 100 tafadhali. Akamua. Ndio akaenda kwa mwenye ilmu akamwambia, Mwenyezi Mungu mlango wake ni wazi, Mwenyezi Mungu yasamehe, milango ya tauba bado yako mawazi, lakini kwenye hapa machafu uondoke, enda kwenye watu wazuri, uchanganyike na watu wazuri, utapata mazuri. Kwenye kwenda safari yake akafa njiani, malaika wa motoni na wa peponi wampigania, wa motoni atakapeleka motoni, wa peponi atakampeleka peponi. Mwenyezi Mungu akamwambia mupime ile distance ambayo ametoka kwenye ubaya na ile distance kwenye uzuri, ile itakayokuwa nyingi basi mumpeleke hapo. Ikapimwa hapo hapo almost katikati kidogo, ametangulia kwenye distance nzuri. Mwenyewe kwa rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema mumpeleke peponi. Ayuha alahbabu fillah, umuhimu mwingine ni kwamba tuwe na hospitals, centers ambao zitasaidia watu kama hawa maskini ni wagonjwa. Baadhi ya raha zote hizo wallahi ni wagonjwa, tunawatibu na tumeona results. Wakipatiwa zile dawa hupatiwa zile zile dawa, polepole hupunguzwa hupunguzwa, alafu wale maaddict wakipelekwa kuzungumza na wale walioharibika. Mimi kwenye kisima hicho nilikuweko ndani, nikatoka polepole kwa njia fulani. Wallahi, kuliko mara nyingine kujenga msikiti huku na huku na huku, mara nyingine ukijenga senta kama hiyo kuokoa vijana wa jamii ambao waharibika. Moja akiharibika, maskini yule ni yatima, ni yatima kwa ajili wewe ukijenga senta ya mayatima, yule ni yatima aliyofiliwa na babake, huyu alifiliwa na babake na mamake na watoto wake na mke wake na dunia yake. Manake huyo yatima huwezi kumregeshea babake, amekwenda. Lakini yatima hunu ambayo mke wake alimkimbia, watoto wake hawataki kumjua, mamake yamlaani, amtamanie kufa, babake yuaogopa kuwa kata karibu yake. Wewe ukimsaidia, ukimregesha, akija kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, addalu ala alkhairi kafa'ili, utapata thawabu kama hizo. Ayuha alahbabu fillah. Na la mwisho ni kwamba ayuha alahbabu fillah, unavyokuwa ujue kwamba uko kwenye safari, na safari yako almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal, mauti yaja ghafla. Idha jaa almautu la yantadhiru, malaika wa mauti akija hakungojei wewe. Fa'mal Anta wantadhir almaut, wewe jipange vizuri. Mauti, malaika wa mauti akija mwambie marhaban bilmaut. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Ayuha alahbabu fillah, lazima turegee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alisema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidiane kwenye njia za khairi na tusisaidiane kwa machafu. Ukimwona ndugu yako Muislamu uko kwenye hayo, wallahi maskini hana maisha, yuasinzia, hana habari, watoto wake wanaharibika na nini. Lazima tumshike mkono, tumuonyeshe mapenzi. Ni mgonjwa, tumsaidie kupata matibabu kama hayo, aregee awe moja kwenye jamii. La mwisho insha Allah kumalizia meseji yangu kwa wale ambao wanatumia dawa za kulevya, ujue kwamba bado Mwenyezi Mungu akupenda, bado ni hai. Wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na meseji yangu kwa wazazi ni masuhulia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Umpe malezi mazuri yule mtoto, hakikisha ana marafiki wazuri, usimlaani, muonyeshe mapenzi. Wewe kwenye mwili wako ukiwa na kidonda hukubali kukatwa moja kwa moja, wakitafutia dawa, huyu ni kipande chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Fatima minni wa ana min Fatima, Sayyidina Fatima ni kipande changu, nyama yangu, na mimi pia natokana kwa Fatima. Basi huyo mtoto wako ni wako, ni kipande chako. Amefika akapata marafiki hao akamharibia maisha, ni mgonjwa, msaidie. Message yangu kwa wale ambao ni maleaders, wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahakikishe zifunge njia za watu kuleta mambo kama haya, kuchafua watu. Kuna maadui wa Kiislamu ambao wataka vijana wamalizwe hivi hivi, watoto wa kike. Wallahi utamwona mtoto wa kike yuasikitisha, yuko addicted, yuko tayari aende ajiuze kidogo apate pesa ile kusatisfy addiction yake. Na wale ambao wana supply, wale ambao wanayauza, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muogope Mwenyezi Mungu. Leo utapata wafanya dhulma, pesa zako ni haramu, wapata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kipande kiliokuwa kwa ajili ya kitu cha haramu, annaru aula bihi, ni moto. Waona watoto wa Kiislamu waharibika, watukana wazazi wao, wapiga wazazi wao, wengine waende waue wenzao, waibe, wafanye. Wewe waridhika, pata pesa zako, hata ikuhusu chochote. Mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku kama yule bwana alipokuwa yuwafa, akawaambia watu, mimi mutoe mikono yangu hivyo, waonyesheni dunia kwamba nilikuwa bilionea, lakini nimeondoka duniani sina kitu chochote. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, ni Waislamu na pia wanazioni ama walimu. Mara nyingine hata kule sisi twaitwa kwenda prison kuzungumza na wale, kuwapa mawaidha. Hizi nyoyo ziliumbwa na Allah, zikipelekewa ayat za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithi za Mtume, mara nyingine huanza kulia yule, mulikuwa wapi? Mbona alikuwa hatuwasikii haya? Ukiitwa wewe, wallahi, kama ni dokta, jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasaidia, malipo yako ni kwa Allah. Wewe kama ni kuwa una pesa tajiri, fungua mahali kuokoa watu kama hawa. Wewe kama ni ustadh, toa wakati wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru hapa duniani wala akhira. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.